Ndĩgĩtonga kũna ndĩna igai rĩa muoyo, nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Ona mangĩnyamaria atĩa, ndiũragĩra harĩ we. Ona mathĩna mangĩũka, na ndĩmomagĩrĩria. Kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Ona mangĩnyamaria atĩa, ndiũragĩra harĩ we. Ona mathĩna mangĩũka, na ndĩmomagĩrĩria. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Hiũha mũrata wa Jesũ, na wĩhumbe wĩtĩkio, ndũrĩ ũrakinya igũrũ, kwa Ngai wĩrĩgagĩrĩra. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima, no ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima, no ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrarĩte aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega.
Waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩrwo, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Gwĩ kuoherwo, kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Gwĩ kuoherwo, kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ
Ya Jesũ.
Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ Twatoria nĩtũkaina haleluya.
Ya Jesũ. Twatoria
Haleluya. Twatoria nĩtũkaina haleluya. Arogocwo Mwathani. Na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesũ. Na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesũ. Na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesũ. Arogocwo Mwathani. Na nĩkĩo nĩtũraina haleluya. Na nĩkĩo nĩtũraina haleluya. Na nĩkĩo nĩtũraina haleluya. Arogocwo
Mwathani.
Twatoria nĩtũkaina haleluya. Twatoria nĩtũkaina haleluya. Twatoria nĩtũkaina haleluya. Arogocwo Mwathani. Mawara ma Saitani nĩ mahotane Jesũ. Mawara ma Saitani nĩ mahotane Jesũ. Mawara ma Saitani nĩ mahotane Jesũ. Arogocwo Mwathani. Thakame ya Jesũ. Thakame ya Jesũ. Thakame ya Jesũ.
Kristo asifiwe.
Amen.
Ni siku ingine njema Bwana ametupa tuje tusikilize neno lake, kutoka kwa hilo neno lake liweze kutuhekimisha, liweze kutupa nguvu, liweze kutupa msingi bora, ili tuweze kukabiliana na maisha ambayo tuko nayo. Tumekuwa tukiangalia habari za kufanywa kuhesabiwa haki, na tukasema ya kwamba sisi tumehesabiwa haki si kwa kazi ambazo tumefanya, tumewekewa mtihani, tumepita. Hapana. Kama ni mtihani tutafanya kila wakati, kwa sababu katika Mungu kila siku ni nafasi tunayo, ni anatujalia. Na tunaambiwa hata ni mwandishi wa Zaburi alisema ati Mungu, Bwana Mungu nisaidie niweze kujua siku zangu, ndio nikijua siku zangu nizitumie vizuri, kwa sababu nisipotumia siku zangu nitakuta zimekwisha na mambo ni mengi ambayo nilikuwa nifanye na nitayaacha. Na tujue ya kwamba tutalipiwa tu kazi ile ambayo tutakuwa tumeikamilisha, ile tulikuwa tumepanga, ile tulijua tunangoja siku na haikufika, hiyo haitahesabiwa. Siku ya leo tuko katika somo letu la tatu, na kichwa cha somo ni imani. Imani. Imani imetolewa katika Waebrania, imetolewa maana yake. Ukiulizwa imani ni nini, watu huulizwa imani ni nini? Ni wakati unaamini kitu. Hapana, tunaambiwa imani ni bayana ya mambo ambayo yametarajiwa, ni kuwa na hakika na mambo ambayo hatuyaoni, ni kuwa na hakika na mambo ambayo hatuyaoni. Ni bayana ama ni kama umeshikilia ya mambo ambayo tunatarajia. Kwa hivyo sijaona, natarajia, lakini kwangu na hesabu iko na hesabu ni thabiti. Leo tunaangalia imani kwa sababu tumesema ya kwamba tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo, si kukamilisha sheria, hapana, lakini ni imani. Hebu Mungu atusaidie tushikilie hiyo imani. Mambo ni matatu tutasoma kuhusu imani. Jambo la kwanza, tuko katika Warumi 3, tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, na tunasoma kitu kinaitwa faida. Faida wote tunajua ya kwamba faida ni manufaa. Je, nikifanya hivi faida yake ni nini? Baadaye nikifanya hivi itakuwa faida ama hasara? Nikifanya hivi faida itakuwa gani? Na wakati mwingine tukifanya hesabu ama tukifikiri hivyo, tunakuta kitu unaona ndiyo iko faida, lakini faida yenyewe inakuwa ni kidogo sana ukilinganisha na ile kazi umefanya. Unasema nimepoteza wakati, afadhali hata ningekaa. Hiyo faida haikuambatana na ile kazi nimefanya, ile jitihada nimeweka. Leo tunaona kitu kinaitwa faida, na faida ni katika mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu tusomee tafadhali mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4. Warumi 3.
Some.
Ndio.
Haya. Basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwafaa nini? Kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, KutokuAmini kwao HakuBatili UAminifu wa Mungu, hasa Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu MwOngo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Twende 5.
4. Asante. Sasa tunaambiwa faida. Na faida tunaangalia, tunaona ya kwamba MYahudi kwa sababu ya agano anafaidika sana kwa kila njia. MYahudi alikuwa na agano, na agano vile tunajua ni mapatano, tunakubaliana, ni makubaliano. MYahudi alikuwa amefanya makubaliano na Bwana Mungu. Ni kama saa vile mimi na Wadan tunaweza kufanya makubaliano. Kila mtu anapima haya makubaliano yananifaidi nini, kwa sababu naweza nikakuja kwako nikwambie, naona tufanye hivi, wewe uangalie useme hapana, hapo sioni hapo. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa mahali tunafanya kazi, alafu bwana mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye alikuwa mkubwa wetu, akaletewa kitabu fulani kama gazeti hivi, akapewa, akaangalia, akasema, hii ni mimi sina wakati wa kupoteza, akaitupa kwenye pipa la takataka, akasema sina wakati. Lakini sasa tunaangalia agano na tunaona ya kwamba MYahudi kwa sababu ya agano anafaidika sana kwa kila njia, na ni vizuri ya kwamba mapatano ambayo tunayo na mtu ama hata vile ambayo tunafanya mambo yetu, tutafute faida kwa kila njia, kwa sababu ikiweza ikakuwa faida njia moja na njia ingine ni hasara. Lakini hapa tunaambiwa agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwa na faida kwa MYahudi, kwa sababu kutokana na hilo agano ndipo MYahudi alipatikana. Na baadaye tutaona MYahudi alianza lini, kwa sababu tunaambiwa huyu nani mwenyewe Ibrahimu hakuwa MYahudi, si tunajua hivyo? Yeye alikuwa Mkaldayo, kwa sababu aliitwa katika nchi yao Uru wa Wakaldayo. Kwa hivyo hakuwa MYahudi. MYahudi alikuja baadaye, baada ya Isaka. Sasa tunaambiwa hivi, faida ni gani yuko nayo? Tunaambiwa yeye ndiye MTunzaji wa maneno ya Bwana Mungu, ya kwamba mimi najua maneno ya Bwana Mungu, ni mimi nimewekwa kuyatunza. Singekuwa vizuri sana Wadan kama tuseme kwa hii nchi ningekuwa ati ni mimi natunza mambo ya rais wa Kenya, singekuwa na kiti cha heshima sana ya kwamba ni mimi ananiuliza mambo yake, maneno yake. Na hata tukiangalia katika maafisi na katika kampuni, kuna watu kama hao ambao wanakuwa, ukiangalia kama ni nini kampuni, unasikia ya kwamba huyu ndiye katibu wa hiyo kampuni, ndiye company secretary. Kwamba mambo yote ya kampuni, wakati mwingine hata yule mkurugenzi mkuu atakuwa amesahau, lakini yule mwingine ameweka, ametunza, atamwambia hapana, ilipitishwa hivyo. Atamwambia hapana, huwezi ukafanya hivyo kwa sababu katiba ya kampuni yetu inaenda hivi. Ni kama huyo sasa MYahudi, vile Mungu amepanga, vile Mungu anakusudia, vile Mungu anafurahia, MYahudi ndiye amefanywa MTunzaji. Ni nafasi ya ajabu, ni nafasi nzuri ya kwamba Yale mtu anafanya, anajua anafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu huyu mkuu ambaye amesimamia mambo yote, mimi nimefanywa mtunzaji wake. Basi nikiwa Myahudi ningejisikia kweli katika watu wote mimi nimebahatika sana, mimi nina nafasi, nimebarikika sana, nimebarikiwa na Mungu ya kwamba maneno yake ni mimi nayatunza. Kwa sababu kama nitatunza maneno ya Bwana Mungu, hakuna jambo lolote litakosana, hakuna jambo lolote litaenda tofauti na vile Bwana Mungu anafanya, vile Bwana Mungu anasema, na mimi maisha yangu yatakuwa mazuri kwa sababu nimekuwa natunza maneno yake, vile amesema, vile anataka, vile amekataa, hayo yote nakuwa mimi ni mtunzaji. Kwa hivyo Myahudi akiwa mtunzaji alikuwa na faida kubwa. Ingawa tunaambiwa sio wote WanaoAmini kutokuamini kwao, tunaambiwa ingawa sio wote WanaoAmini, KutokuAmini kwao HakuBatilishi UAminifu wa Bwana Mungu ambaye daima ni wa kweli. Bwana Mungu amezungumza na Wayahudi, lakini tukisoma katika Biblia yote, Wayahudi wamekuwa ni watu wanapelekana na Mungu wakati mwingine ndio wamepewa hiyo kutunza, lakini wanakuwa hawaamini hayo maneno ya Mungu. Mfano, Mungu si aliwapatia amri na aliwapatia kama zile amri 10, si ndio? Na akawapatia, lakini unakuta amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wenu, msiwe na nini? Na Mungu mwingine. Na Mungu anawaambia, lakini wanaona huyo Mungu mwingine labda huyo Mungu wetu hatoshi, eh? Na sisi, hata sisi tunafanya hivyo. Mtu ana imani, anasema ni Mkristo, lakini mambo mbale unasikia akiongea, unajua huyu ana Kristo na mambo mengine. Na ina maana wakati nimetoka kwa Kristo, nimetoka kwa Mungu, nimefuata mambo mengine, ni ina maana simuamini, sina imani. Na leo tunaongea mambo ya imani. Sina imani, sina hakika, sina bayana ya kwamba yale Mungu amesema anaweza kutimiza. Tumeambiwa kwanza tutafute ufalme wa Mungu, na tukaambiwa mengine yote tutafanya nini? Tutatimiziwa. Lakini mimi naangalia naona, ai, hapa nitakula njaa, nitaumwa na njaa hapa. Hapa nitakosa karo ya watoto nikifuata huyu Mungu hivi anataka nimfuate. Nakosa kuamini. Lakini swali lilikuwa hili, je, kwa sababu wote hawakuamini, hii inabatilisha Mungu na maneno yake? Hapana, tunaambiwa hapana. Mungu si ndiye alikuwa hapo tangu mwanzo? Wakati mwanadamu hakuwako, akakuja akamuumba mwanadamu, wakapata uhusiano, wakaendelea naye hata akafika mahali Mungu kushuka kwa kiwango cha mwanadamu na kusema hebu tukubaliane, hebu tutengeneze katiba yetu. Agano ni kama katiba, vile kila nchi ina agano, na ni agano la watu, ina katiba na ni agano la watu wote. Tumekubaliana hivi ya kwamba hii nchi itakuwa na nani? Itakuwa na kiongozi wetu ambaye ataitwa rais, si ndio? Na huyu rais atachaguliwa hivi, na rais atafanya hivi hivi hivi. Hilo ndio agano. Na Mungu katika agano lake na mwanadamu, hivyo ndivyo alifanya. Akianza na Ibrahimu. Ibrahimu hakuambua mambo mengi, aliwe tunafanya agano, lakini si agano langu na wewe, Wewe wakati haya mambo yatatimia hutakuwako. Kwa hiyo tunaambiwa hivi ya kwamba Mungu yeye ambaye daima ni wa kweli, hata kila mwanadamu awe mwongo. Hata sisi wote wanadamu wote wakisema hakuna hakuna na tukubaliane, ni upuzi tu tunafanya, ni kazi haina maana, ni ubatili tu tumejiingiza kwao, kwa sababu si Mungu ndiye alianzisha. Si tunakumbuka wakati mmoja hata wana wa Israeli walimkasirisha kiasi, akaambia Musa, sasa hawa watu wote nitawafanya nini? Nitawaangamiza wote wakwishe. Alafu we Musa, kwa sababu we naona tunapelekana vizuri, mimi nitakuundia watu wengine. Yaani haki yake inadumu kwa sababu yeye anasema ukweli. Na hata hapo alikuwa anaongea ukweli ya kwamba hawa watu nitawaangamiza na nitafanya watu wengine, taifa lingine, si hili, hili limenifika mwisho. Naye Musa kwa sababu alielewa hiyo katiba na maagano ya Mungu na alijua Mungu ni Mungu aina gani, akamwambia hapana Mungu. Akamwambia hapana Mungu, usifanye hivyo kwa sababu sikumeona vile ulitoa watu wako Misri kwa mkono wa nguvu. Sasa ukiwaangamiza watu wataanza kusema, huyu Mungu kwani ni Mungu aina gani wa Israeli? Si ndio wataanza kusema? Imagine, hebu fikiria ati alichukua watu akawapeleka nyikani akawaangamiza. Sasa si hata afadhali angewaacha hapa? Si ndio Wamisri wangesema afadhali angekaa hapa hata wangeendelea kuishi, lakini kuchukua watu uende uwaangamize. Akasema hapo hivyo ndivyo watasema. Watasema huyu Mungu si Mungu wa kutegemewa, ni Mungu ambaye anafanya mazuri alafu anafanya mabaya. Lakini tunaambiwa yeye ni wa kweli. Kwa hivyo japokuwa wengine hawataamini, Mungu habadiliki. Yale amesema ni sawa, ni sahihi. Na hakuna mahali Mungu atasema hapana, sasa nimebadilisha. Hivyo ndivyo mmesema. Nyi watu mnataka hivyo, okay. Sawa sawa, itakuwa hivyo. Nimnisamehe. Mungu ndio akusema asamehewe? Hapana. Yeye ni Mungu mwenye enzi, ni Mungu mwenyezi, Mungu ambaye kwa jina lingine anaitwa Yehova El Shaddai, Mungu mwenye uweza wote. Na akiwa na uweza wote basi anaelewa mambo yote. Sasa ni sisi tujinyenyekeze, ni sisi tukubali. Tusipokubali, yeye habadiliki, hasara ni kwetu. Amen.
Amen.
Basi tunaambiwa hivi, Bwana Mungu huhesabiwa haki katika maneno yake. Yaani akisema neno linakuwa ni imara, linakuwa ni kweli. Tunasoma kwamba alisema kuwe na nini? Na nuru, si ndio? Na nuru ikakuja. Na leo kuna nuru hapa, lakini kuna mahali watu wamelala wakati huu, si ndio? Ukienda Marekani wako sahi wako usingizini, wamelala. Kwa nini? Kwa sababu alisema hii nuru igawe. Kuwe na usiku na mchana. Sio tunaona? Tangu siku hiyo kumewahi kusikia wakati mmoja ati ya kuku wa usiku, ati kulikaa giza siku mbili tatu, kama kule Misri alipofunga jua, alipofunga mwangaza. Hakuna, si ndio? Kwa hivyo yeye Mungu anahesabiwa haki katika maneno yake. Maneno yake yako sawa, maneno yake ni yake, maneno yake ni ya nguvu, maneno yake hakuna wa kupinga, hakuna wa kubadilisha. Ninakumbuka, sinaona haya magari, malori sana, matatu yanaandikwa nyuma maneno, si ndio? Mi hupenda kusoma. Nikasoma moja imeandikwa ya kwamba hukumu ya Mungu hakuna rufani. Ati Mungu akitoa uruhu hakuna mtu ataenda kumkosoa.
Si tunajua hata hapa kwetu kuna mambo kama hayo. Uamuzi kutolewa na ile inaitwa mahakama ya upeo, ukifika hapo kwisha. Hakuna mahali pengine utaweza kwenda. Ikiamua imeamua. Basi Mungu yuko hivyo, ana neno la mwisho. Kwa hivyo anahesabiwa haki kwa maneno yake. Na tunaambiwa kwamba uovu wetu unaonyesha haki ya Mungu. Sasa utashindwa, mbona uovu wetu na nisi tumekosa uonyeshe haki ya Mungu? Kwa sababu tunaambiwa yeye si dhalimu wakati anapoleta ghadhabu. Wakati anakasirika, hakasiriki ovyo. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa kijana mdogo, baba yangu alikuwa wakati mwingine anafanya usiku, wakati mwingine mchana. Sasa wakati amefanya usiku, si mchana ndio atalala. Sasa wakati amelala kukakuwa na kelele kelele fulani. Watu wakafanya kelele, akakasirika. Na si mimi nilikuwa, akaniambia wewe. Nafikiri kwa sababu labda ni mimi nilikuwa na kelele sana. Akanikaripia, wewe. Nikasikia vibaya sana. Kwa sababu si haikuwa mimi nilikuwa nimefanya hiyo kelele, ilifanya aamke. Nikasikia nimeumia sana kwa sababu nimelaumiwa na makosa yako yangu. Nikaenda na baadaye tukakutana na yeye. Na baba yangu mwenyewe akaniambia, tafadhali unifanye nini? Unisamehe. Nilikukaripia, nilikulaumu kwa makosa. Si yeye ni mwanadamu. Na sisi kama wanadamu lazima tujue hivyo. Nikikosa niwe tayari kuambia mtu nilikosa. Hata kama ni hasara niseme ndio nilikufanyia hasara, turekebishe namna gani makosa yalikuwa yangu. Lakini Mungu hatafika hapo kuomba msamaha. Hapana. Kwa hivyo anapotoa ghadhabu, anapotoa hukumu, na hukumu si nzuri, kuna mtu anaumia, anafanya hivyo kwa haki. Hakosei. Ndio kwake huyo mtu aliandika, akitoa hukumu hakuna rufaa unaweza ukatoa, ukafanya rufaa ati wacha hiyo mambo iangaliwe tena, amemaliza. Kabla hajafanya, tunaambiwa ni Mungu wa rehema nyingi. Sinakumbuka bwana mmoja mfalme aliitwa Ahabu. Tunakumbuka Ahabu alikuwa mbaya mbaya mbaya, si ndio? Wakiwa na mke wake aliitwa Yezebeli. Yezebeli akakufa kwanza, lakini huyu Ahabu akabaki, walishiriki madhambi na yeye. Lakini kafika mahali Ahabu akatubu, akanyenyekea Mungu, akamwambia msamaha, naomba msamaha. Mungu akamsamehe. Na ikakuwa hivyo, Mungu akafanya haki, kwa sababu yeye ni haki. Mtu ambaye anaomba msamaha anapata. Mungu akamsamehe. Kwa hivyo anapotoa ghadhabu ni ya haki. Lakini kabla ya ghadhabu yake kuna nafasi. Si tunamkumbuka Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo na Yuda. Mpaka dakika ya mwisho anauliza Yuda, Yuda wewe, Kwa busu unamsaliti mwana wa Adamu. Sina nafasi anampa Yuda atubu, aseme Bwana nisamehe, angesamehewa kwa sababu alikuwa bado hajatoka ulimwenguni. Kuna mahali Mungu alikuwa amesema ni Mungu alinyonga Yuda? Hapana, si yeye mwenyewe. Hukumu ile alibeba, ile hatia alibeba, hiyo ndiyo ilimwangamiza. Lakini Yesu hakuwa na deni na Yuda, kwa sababu alimuoa mpaka dakika ya mwisho anamuuliza Yuda, kwa busu unamsaliti mwana wa Adamu. Kwa hivyo Mungu anapotoa ghadhabu Imefika wakati wa ghadhabu na hakuna makosa. Hivyo ndivyo Bwana Mungu atakavyohukumu ulimwengu. Atahukumu hivyo kwa ghadhabu, lakini katika haki. Hakuna mtu atasema hapana, si mimi. Si siku ya leo utafungwa wadani kwa sababu umeshtakiwa kwa ndio uliiba, lakini utasema sio mimi, si ndio? Na wakati mwingine labda ule mtu aliiba atakuja aseme kweli ni mimi, ama atashikwa na waone haikuwa wewe. Lakini kwa Mungu hakuna hivyo. Akitoa adhabu, akitoa ghadhabu, adhabu na ghadhabu zinapelekana. Akitoa adhabu, katika ghadhabu yake inakuwa haki. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba binadamu hawezi kufanya uovu na kutarajia wema. Mtu hawezi akafanya endelea tu na uovu, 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 alafu atarajie atalipwa na wema. Si hata hapa duniani katika sheria zetu tunajua hivyo. Mwizi tunasema mwizi anaweza akaiba alafu apewe nini? Akiiba apewe pesa na hakimu. Ambiwe wewe uliiba, usirudi kuiba. Ndio usirudi kuiba, apewe pesa, ambiwe umepewa hizi pesa, ndio usirudi kuiba. Hapana, ataambiwa lazima ulipe. Na hivyo ndivyo tunaambiwa ya kwamba hukumu yao ni ya haki. Mungu akitoa hukumu ni hukumu ya haki. Basi tunafundishwa nini hapo? Na funzo ni gani? Ama tunatoka na nini hapo? Tunatoka na hili neno liko Zaburi 32:2. Inasema hivi: Heri Bwana Mungu, heri Bwana Mungu asiyemhesabia upotovu. Ati heri ambaye Bwana Mungu hamhesabie upotovu. Bwana Mungu katika hesabu zake akifanya, ati heri mimi kama akiangalia ataona huyu yuko sawa, ndio ni mwanadamu, ndio anasukumana nayo, lakini kwa hesabu yangu hana deni yangu ya dhambi. Ambaye rohoni mwake hamna hila. Yaani akiangalia moyo katika roho yangu, akiipima roho yangu anaona iko safi. Si hapa tumesikia mtu mmoja usema ati yeye ni safi kama pamba. Si mmesikia? Uongo, ati mimi ni safi kama pamba. Hapana. Afadhali niseme mahali ambapo sijui, Mungu afanye nini? Anisamehe. Ya kwamba mimi sisi tunasema tunadai tu rehema za Mungu, si ndio? Hebu tuseme hivyo. Tunadai tu rehema za Mungu, tuwe tu hizo ndizo tunadai. Si mimi nisimame niseme, ai mimi ni safi, mimi safi kama pamba. Hapana, wacha niseme mimi Mungu ndiye anajua nini yangu, lakini moyo wangu najaribu vyovyote niwezavyo niwe sawa na Mungu. Mungu akiniangalia haoni upotovu, akiniangalia haoni hila, kwa sababu watu watakuwa na hila na hatutajua, lakini tuambiwa Mungu anachunguza mpaka ndani ya mtu na anajua vile mtu anafikiria. Amen.
Amen.
Jambo la pili ni 9 mpaka 15. Tunaambiwa wenye dhambi. Hebu tusomee 9, 10, 11, 12. 9, 9, 10, 11, 12.
9.
Kuna maswali hapo yanaulizwa na yanajibiwa. Hebu uliza swali na utupe jibu ambalo Mtume Paulo ametupa.
Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
Wote WamePotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Ati Mungu akiangalia ni rehema tu zake ya kwamba sote ni watenda dhambi. Wayahudi, watu wa mataifa kama sisi, wote ni watenda dhambi, kwa sababu kuna kile kiwango cha haki ya Mungu. Si kuna watu huapa hivyo, mtu anaapa anasema haki ya Mungu, lakini hiyo haki ya Mungu si haki ya Mungu, anasema haki yake, na haki yake huenda kuwa ni uongo, kwa sababu si mtu atasema haki ya Mungu na anasema uongo. Haki ya Mungu si kuguza. Hapana, tunaambiwa wote tumetenda dhambi. Hakuna mtu atasimama na aseme mimi nimekamilika, Mimi ni safi kama pamba. Hapana, huo ni uongo. Huyo ni mtu ambaye hajielewi, yule atasema yeye ni safi kama pamba. Huyo ni mtu kabisa amepotoka, akili zake zimepotea. Sinakumbuka yule mfano Yesu Kristo wa yule Mfarisayo na mtoza ushuru, si ndio? Mfarisayo anaenda naambia Mungu, we Mungu unanijua, Mimi ni safi kama pamba, fungu la 10 nafanya nini? Nalipa. Wagonjwa naenda kuwatembelea, nafanya, nafanya, nafanya. Akaangalia huko kando akaona mtu fulani, Bwana Mungu, mimi siko kama yule mtoza ushuru, siko kama yule, yule ni mwizi, yule ni hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini naye yule bwana alikuwa mbele ya Mungu huyo huyo, akaambia Mungu, mimi hata huyu tunaambiwa hata akiomba mkono ameinua, ameangalia juu, lakini mwingine anaangalia chini, anaumwa moyoni mwake, rohoni anaugua, kwa sababu amesimama mbele ya Mungu mtakatifu. Anaambia Mungu, hata haangalii juu, yeye anaangalia chini, hainui macho. Anasema, Bwana Mungu, unifanye nini? Ni rehemu. Huruma tu zako ndizo naomba, rehema zako ni rehemu. Bwana Yesu akasema, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo akasema, huyo mtoza ushuru alitoka ameridhika kuliko huyu, kwa sababu huyu ndiye alikutana na Mungu. Sababu Mungu ni wa haki, anataka watu ambao watakuja mbele yake wamejinyenyekeza, hao anawasaidia. Kwa hiyo tunaambiwa hata sisi ambao tunasema tumeokoka, si tunasema hivyo washiko tukienda pale kwa mkutano, tunasema mimi naitwa fulani na Yesu Kristo ni mwokozi wangu, nimeokoka, aliniokoa. Hata katika kuokoka huko si ni rehema za Bwana Mungu, ni hiyo imani yetu ililipwa, Mungu akaingia kwetu akatubadilisha, na hakumaliza akakufanya kama yeye. Hiyo ni safari tunaendelea. Kwa hivyo tunaambiwa sisi si bora kuliko WasioAmini, kwa sababu hapo awali sote wawili tulikuwa chini ya dhambi. Si tunakumbuka kabla ya kuokoka vile tulikuwa tunafanya. Kwa hivyo tulikuwa tunafanana nao, kwa sababu imeandikwa, hakuna mwenye haki anayeelewa au kumtafuta Bwana Mungu. Hiyo ndio tumesoma. Wote wamepotoka, wamekuwa wasiofaa. Tumeambiwa wamekuwa makaburi wazi, wamekuwa waongo, wenye sumu, wanaolaani, wakatili na wenye kiu cha damu. Hayo mambo tukisoma nchi yetu tunayaona,
Hakuna.
Si tunaona hayo mambo tumeambiwa? Si tunaona watu hao ambao wamepotoka? Si tunaona watu wamekuwa wasiofaa? Yaani mtu unashindwa, huyu mtu anafanya hivyo kwa nini? Ni mtu wa aina gani, si ndio?
Wamekuwa makaburi wazi ya kwamba hakuna uzima ndani yao. Hautasikia neno la uzima. Waongo. Si huku waongo ndio wengi sana.
Kabisa.
Lakini ni ya kwamba nao watu wanapenda waongo, si ndio? Ukienda pale sokoni uanze kuambia watu ukweli na hawatakusikiliza, lakini kuambia uongo utaona.
Nao wamependa kudanganya.
Basi. Kwa hivyo tunaambiwa iko hivyo. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Ya kwamba hata wana kiu cha damu. Si tunajua hivyo? Si kila siku visa vya mauaji. Watu wana kiu cha damu ya nini? Na saa ingine hata unashangaa watu ni watu aina gani? Mtu anaua baba yake kwa sababu baba yake amekataa kumpa nini? Shamba. Alizaliwa akakuta baba yake ana shamba, anasema afanye nini? Apewe. Hajafanyia kitu kazi yoyote shamba hilo, lakini apewe. Akinyimwa, unasikia mtu ameua baba yake. Nakumbuka kisa nilisikia wakati mmoja, askari mmoja, sinajua kwa kambi wanakaa saa ingine nyumba moja. Ati mmoja akakuja akakuta, alikuwa askari wa polisi, akakuta mwenzake amepika ugali akakula, hakumwachia. Alimpiga risasi. Hiyo ndio tunaambiwa nini? Kiu cha damu iko. Si hata katika maandamano tumeona. Si mliona mtu ameshika bunduki anapiga mtu na anamuua mtu ambaye hana ya silaha na hawa si vita. Nakumbuka washika wakiuliza, kwani polisi wakiua mtu akikuwa polisi nini na mbegeuza akili anakuwa kama mnyama? Lakini uzuri si wote, ni wachache, si ndio? Kwa hivyo tunaambiwa sio safi. Tulikuwa hivyo na tungefanya mambo hayo, lakini tukarehemiwa na Mungu, tukamuomba msamaha, akatusamehe, akatupokea. Ya kwamba hivi sasa tukisikia mlio wa risasi hapo, sisi tutaenda pande hii, si ndio? Sisi watu wa kwenda kuangalia ni nini. Tukisikia mwizi akipigwa, sisi watu wa kuchukua mawe kwenda kumpiga, kwa sababu tunajua labda hata si mwizi, si ndio? Hata kama ni mwizi, hata sisi tumeiba wakati fulani. Tunakumkumbuka Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo alipoletewa mwanamke, akaambiwa tumempata katika tendo la uasherati la uzinzi, tumfanyie nini? Torati imesema nini? Tunaambiwa Yesu alifanya nini? Alienda kando akaanza kuandika chini, si ndio? Hatujaambiwa aliandika nini. Lakini sijui kama waliona wengine wale labda walikuwa warefu wakaangalia wakaona nini ameandika. Lakini tunaambiwa kwamba alipoandika aliwaambia nini? Yule ambaye hana dhambi afanye nini? Awe wa kwanza kumpiga mawe, awe atupe jiwe la kwanza. Tunaambiwa wale wazee ndio walianza. Kila mzee akiangalia labda maandiko, akisikia hilo swali anapinduka, anaenda, wakaenda, wakaenda. Walibaki watu wangapi hapo katika huo umati? Wawili tu, Yesu Kristo na nani? Na yule mama. Kamuuliza, aya, kwani wameenda? Akamwambia ndio Bwana, wameenda wote. Akamwambia hata mimi sikuhukumu, kama wameenda ndio walikuwa na kuhukumu, na mimi hata sikujui. Of course Yesu alimjua kama Mungu, si ndio? Lakini mimi sikujui, sikuhukumu. Hata akitenda hicho kitendo, si Mungu alijua na aliona. Lakini sisi tumerehemiwa, kwa hivyo si bora kuliko hao, sababu hata sisi tulikuwa hivyo. Basi funzo ni gani hapo? Ni katika Zaburi 51:5 nasema hivi: tazama Mimi naliumbwa ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Na anasema nini? Ya kwamba mimi hata wakati sikujijua dhambi ilikuwa duniani, si ndio? Si baba yangu alikuwa mwenye dhambi, mama yangu pia alikuwa mwenye dhambi. Kwa hivyo hata nikiwa tumbo la mama yangu nilikuwa katika tumbo la mwenye dhambi. Kwa hivyo tunaambiwa hivi basi, wote sisi ni wenye dhambi, lakini sisi, nimekumbuka ushuhuda, nimesikia watu wakitoa, mimi naitwa fulani wa fulani, mwenye dhambi aliyesamehewa. Si ni vizuri hivyo? Si nimesamehewa dhambi? Hapana, mwenye dhambi aliyesamehewa. Nilitenda dhambi lakini nilisamehewa. Kwa hivyo sana nahesabiwa mtu amesamehewa. Amen.
Amen.
Jambo la tatu, 16 mpaka 20, maangamizi. Tusomee 16, 7, 8, mistari mitatu.
16.
16, 7, 18. Nasema nini?
Uharibifu wa mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Sasa tunaambiwa maangamizi, ya kwamba hii imani inatuepusha na maangamizi. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa wakati watu wameishi katika ulimwengu wa dhambi, hawajali, wanaendelea dhambi, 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 maangamizi yanawaita. Ni kama maangamizi yako huko, anaambia kuja tu hivyo umekuja. Simeona wakati dereva haoni vizuri, Anakuwa na mtu wa kumuonyesha, si ndio? Anamwambia kuja, pande hii kidogo, usiende huko, si ndio? Sasa nayo dhambi iko hivyo, inaangalia mwenye dhambi ambaye hajatafuta kusamehewa, inamwambia kuja tu, kuja tu, kwa sababu inajua mwishowe ni maangamizi. Kwa hivyo tunaambiwa maangamizi yako hivyo, kwa sababu tumeambiwa watambui njia ya amani, wala hawana kicho cha Bwana Mungu. Hayo tunaambiwa mambo ambayo yatatusaidia. Amani, njia ya amani, kicho cha Bwana Mungu. Kwa sababu tunaambiwa sheria hunena na wale walio chini ya sheria. Mtu ambaye hayuko chini ya sheria, mtu akiwa Uganda anaweza kuambiwa amevunja sheria ya Kenya. Kenya huwezi ukaambia mtu, wewe unajua nimesikia ukifanya, unajua sheria ya Kenya itasema, atakwambia mi siko Kenya, niko wapi? Uganda. Kwa hivyo tunaambiwa sheria inatenda kazi na wale wako chini ya sheria, na hakuna mtu mwenye udhuru tosha. Yule ambaye ana sheria hana udhuru wa kutosha useme mimi nafuata sheria, kwa sababu hiyo sheria kama wanadamu tumeshindwa. Ndio tunaambiwa wengi hawaamini, wengi wanakataa. Ulimwengu mzima ni wenye hatia mbele za Bwana Mungu, ulimwengu mzima. Kwa hivyo hakuna atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, maana kwa sheria huja kujua dhambi. Sheria tu inakwambia usiibe, lakini wewe dhambi ikiwa ndani yangu inanifanya niibe. Kwa hivyo sheria inatenda kazi na yule yuko chini ya sheria. Zaburi ya 51:6 inasema hivi, funzo: tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Mungu anapendezwa na moyo wangu ukiwa na kweli, nimeshikilia kweli.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri. Ya kwamba Mungu atanijulisha hekima, atanisaidia niwe na hekima. Huyo mwandishi wa Zaburi Daudi alisema, utanijulisha hekima kwa sababu wewe wapendezewa na kweli moyoni. 4, kitu kinaitwa imani ni 21 mpaka 26. 21 mpaka 26. Tusome 21, 2, 3.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo ni hapo? Hapana, ni 21.
21.
Sawa, turudi. Hiyo ilikuwa 19. Tusome 21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio. Ya kwamba tunaambiwa hivi ya kwamba haki ya Bwana Mungu bila sheria imefunuliwa. Ya kwamba Bwana Mungu ameeleza haki yake hata bila kusema sheria. Yeye amesimamia haki. Kila wakati alizungumza haki. Si tunakumbuka wakati wa nani? Wakati wa Nuhu. Aliangalia akaona dhambi, uovu ya kwamba mpaka yeye mwenyewe, na hakuna sheria, lakini hata wenyewe vile wanafanya wanajua. Kwa sababu Nuhu alikuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa kwamba hata bila sheria haki ya Mungu inajulikana. Sio lazima tusome Biblia ndio tuseme ati kuiba ni kubaya ama masengenyo ni mabaya. Kwa sababu kama ukisengenywa unasikia vibaya, unakasirika, hata utashtaki mtu, mbona basi useme sheria? Si sheria, we mwenyewe, mi mwenyewe najua. Ndio tunaambiwa kwamba manabii na sheria ilikuwa inazungumzia haki, lakini pia kwa njia ya imani katika Yesu Kristo juu ya wote WanaoAmini, ya kwamba hakuna tofauti. Kama umeamini hujaamini, haki ya Mungu, imani lazima ifanye kazi na haki ya Mungu, na haki ya Mungu hatuwezi kuifikia bila imani. Kwa sababu tunaambiwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa ukombozi ulio katika Kristo Yesu, aliyewekwa kuwa upatanisho kwa damu yake kwa njia ya imani, ili kuonyesha haki yake na uvumilivu wake kwa kufunika dhambi. Mungu mwenyewe akatoa njia, akasema haki yetu katika Yesu amepata malipo ya kutosha, katika damu yake kumwagika. Leo tulitaja wakati wa kujifunza Biblia, zile dhabihu zilikuwa zinatolewa, mbuzi, kondoo, ndama, wakichinjwa wanatolewa dhabihu kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu akatoa damu yake, akalipia watu mara moja, kwa sababu ng'ombe haingeweza hiyo ndama haingeweza kunilipia mimi, nimekosa, alafu damu ya ndama inamwagwa. Mimi nimekosa, napaswa nilipe, lakini singeweza kulipa. Wimbo mmoja unasema ya kwamba yeye alilipa deni ambayo haikuwa yake, na mimi nilikuwa na deni ambayo singeweza kulipa. Basi katika Yesu tunatoshanishwa. Mtu wenye dhambi, dhambi zake zinaondolewa, makosa yake yanaondolewa, anasimama akiwa safi mbele ya Mungu. Na basi KuHesabiwa Haki ni kwa yule ameamini katika Yesu. Kuamini Yesu unahesabiwa haki, kwa sababu katika kuamini Yesu nimehesabiwa haki, kwa sababu nimesema malipo aliyofanya, maumivu aliyopitia ambayo hayakustahili ni mimi nilistahili, basi nampokea kama Mwokozi, na hiyo inaweza kwa imani, silipi kitu, na asema hiyo na hiyo inatosha. 51 hiyo Zaburi hiyo 7 inasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Hii hisopo kulikuwa ni mmea fulani, hata huku nafikiri kuna mmea kama huo. Kuna mmea mwingine unakuwa karibu na maji, unatoa kitu kama sabuni na watu wanatumia. Hisopo ilikuwa kama hivyo, ya kwamba umesikia, sio mimi naenda kujisafisha. Hapa anasema unisafishe kwa hisopo. Mimi siwezi hata hiyo hisopo kuipata, lakini yeye anisafishe. Kwa hivyo si mimi nimejisafisha, hapana, ni kusafishwa, nimesafishwa, nimeoshwa, na ati akiniosha nitakuwa mweupe kuliko theluji. Si theluji tunajua vile inakuwa weupe usafi kabisa, lakini huku wadana tuijui vizuri. Ukienda Marekani ndio utaona usafi wa theluji, sababu inamwagika, unaona kama hapa kwote, unaona ile miti kwote, ile manyumba yote, unaona weupe peke yake, safi kabisa. Hivyo ndio tunaambua yeye anapotuosha tunakuwa safi kuliko theluji. Amen.
Amen.
Tukimalizia 27 na 8, kitu kunaitwa kujigamba ama kujidai ama kuringa. Hayo yote inapelekana. Tusomee 27 na 28 tufunge.
Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa wanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Asante. Ati kujigamba, tujigambe ati sasa sisi tumeokoka, kwa sababu sio sisi, hakuna kuliwa. Unajua, kama nililipa dhambi zangu nitajigamba, si ndio? Ni kama nikiwa na deni ya benki, tuseme kama milioni tuseme 15 hivi, eh? Alafu wananidai. Sasa hiyo nina aibu, jina langu likiwekwa kwa gazeti, sinaona aibu. Si watu wekewa magazeti watu ambao wameshindwa kulipa madeni, lakini nipate pesa zangu niende nilipe, si nitajigamba? Hata nitaiambia hiyo benki, sasa nyinyi hamna, eh? Mlikuwa mnaniringia ati mtauza nyumba ya nani, mtauza shamba la nani, si ndio? Kujigamba. Lakini katika Yesu hakuna kujigamba, kwa sababu tunaambiwa sheria mpya, sheria ya imani. Mi niliamini tu nikasamehewa. Hakuna kazi nilifanya, si matendo. Sikuenda nikauza, nikafanya kazi, nikafanya, nikapata pesa, nikaenda nikalipa. Hapana, nililipiwa. Sasa wadani, ukilipiwa deni utaenda kuringia huyo mtu alikuwa anakudai? Si anajua? Si wewe ulipeleka pesa, ni mimi nilipeleka nikakulipia. Huwezi ukaenda kuambia, hey, sasa unasema nini? Si pesa yako nililipa. Atakwambia kwenda huko ulilipa kitu gani? Si ulilipiwa na fulani. Wacha kuringa bure. Zaburi 51:16 inasema, maana hupendezewi na dhabihu, au ningekupa wewe, huridhii sadaka ya kuteketezwa. Si Daudi alikuwa mtu tajiri, tajiri kidogo ama sana?
Alikuwa tajiri sana, eh? Kwa hivyo anasema hata nikisema ni kutoa dhabihu haikupendezi, kwa sababu kama ni dhabihu ningelipa, lakini hatia bado niko nayo, kwa sababu si ni ng'ombe tu yangu nimeenda, na ng'ombe haikufanya makosa, ni mimi. Mbona ng'ombe inilipie? Si hata hiyo unaona haifai. Kwa hivyo hatuwezi tukajigamba, tunaambiwa ni kwa agano, katika agano kwa njia ya imani. Hii kwa kina inaimarisha sheria ya imani. Tunaambiwa sheria tu ile ambayo tunayo sasa ni hiyo ya imani. Hizo za kutoa sadaka, kutoa dhabihu, hiyo ya madhabahu, hakuna sheria inatuita kwenye madhabahu isipokuwa madhabahu ya mioyo yetu katika kazi nzuri ambazo tumeambiwa katika Warumi 12 zinampendeza Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, zinampendeza Mungu Baba, zinapendeza mbinguni kote wakati tumefanya. Amen. Basi ya kutafakari ni Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana Mungu. Wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo hata mimi ambaye dhambi zangu nasema zimesamehewa, nilikuwa na dhambi. Kwa hivyo siko bora kwa lolote. Ni ya kwamba Mungu amenirehemu kwa sababu njia ile kwa imani nimekubali dhabihu yake, na hiyo dhabihu ikafanya kazi katika maisha yangu. Wazo kuu ni hili, Warumi 3:26 inasema, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Hiyo ndiyo njia ya kwamba mwenye kuhesabu haki Bwana Mungu Baba akihesabu haki, amesema njia ni ya kumwamini Bwana Yesu. Tukimwamini Bwana Yesu tuko huru, tuko sawa, hatuna deni, tumefunguliwa. Si wakati mwingine tunasikia mahakama imesema mtu amefunguliwa mashtaka yote, ameachiliwa, ameambiwa hana hatia, na anaambiwa sasa we enda nyumbani. Mtu anafanya nini? Anaenda nyumbani. Sala Warumi 3:28, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Hebu tuwe tukiomba hivyo imani, tuwe tukikiri imani kila wakati, na tukikiri imani tutahesabiwa haki, kwa sababu itakuwa sio sisi tena, lakini Mungu ndani yetu. Mungu kazi ambayo alikamilisha Kalvari, tukawekwa huru, tukawekwa sawasawa, tukahesabiwa kwenye haki. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana.
Amen.